Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu.
Nafasi yake kuiokoa Aston Villa ipo kama mchezaji yoyote, kwa sababu unapokuwa unacheza mpira matarajio ni kushinda, na ukiangalia nature ya mpira kila dakika 90 inajitegemea, lakini kama ukisema uangalie dakika 90 kwa maana ya takwimu na Aston Villa ikoje na Sheffield ikoje, unaweza ukasema nafasi ya Samatta kuiokoa Aston Villa ni ngumu sana. Raha ya mpira, mpira unapendwa kwa sababu kuna nafasi ya kushinda hata dhidi ya timu ambayo ni kubwa. Mfano ukiangalia nafasi ya Aston Villa ni ya 19 na Sheffield wako kwenye nafasi ya 7. Kwa hiyo unaweza ukasema hizi timu ni ambazo ziko kwenye madaraja tofauti kabisa. Moja inapambana kupata nafasi ya kucheza Europa na nyingine iko chini inajiokoa isiteremke daraja. Kwa hiyo unaweza ukasema Samatta na kazi ngumu sana, na hasa kwa sababu ukiangalia defense ya Sheffield ni moja ya defense bora kabisa katika kipindi hiki, na unaona wao angalau katika ile GD wanasema goal defense, maana wamefunga mabao 30 alafu wamefungwa 25. Kwa hiyo wanapata angalau ile tofauti ya mabao 5, maana yake wana defense nzuri. Lakini ukiangalia defense ya Aston Villa, wao wamefunga mabao 34 lakini wamefungwa mabao 56. Kwa hiyo unaona defense yao sio nzuri na maana yake wanatakiwa kujirekebisha. Kwa hiyo kwa takwimu unasema Samatta hana nafasi. Kwa maana ya mpira nafasi ya kuiokoa ipo, na bahati nzuri tayari alishaanza kupata ladha ya kufunga. Tumeona amekutana na Manchester City kwenye Carabao Cup. Kuifunga defense ya Manchester si jambo dogo. Wamefungwa 2-1, hilo bao moja amefunga yeye. Kwa hiyo maana yake tayari ile hamu au confidence ya yeye kuamini kwamba anaweza kufunga dhidi ya timu nyingine, especially umefunga dhidi ya Manchester City, maana yake unaweza ukaifunga timu nyingine yoyote. Hii inaweza ikawa kwake kama sehemu ya yeye kuamini kwamba anaweza kufanya vizuri leo, na ikawa ndio mwamko wake wa kupambana na kuisaidia Aston Villa kubaki katika Premier League. Ukiangalia defense yao actually ni ile ile na watu wao ni wale wale na hawana zaidi ya wale. Otherwise useme leo watabadilisha kabisa kikosi baada ya kuwa wameteremka au wamepanda. Mings, kuna Gilbert, alafu kuna Targett, ni wachezaji wale wale, ingawa umeona katika mechi za karibuni nafikiri Targett amekuwa na makosa mengi kidogo. Nafikiri ndio mchezaji mzuri zaidi katika mipira ya vichwa, anafuatiwa na Mings. Lakini inawezekana naye ukubwa wa umbo lake unamfanya mipira inapokuwa inapita chini anapata shida. Huenda akawa amejirekebisha. Unajua kuna vitu vimetokea ukiangalia kwenye Bundesliga, lakini pia ukiangalia hata kwenye ligi nyingine, hata hapa nyumbani Tanzania bara, timu nyingi hazina match fitness, zimekuwa zina struggle. Mimi naamini kwenye mechi ya Aston Villa na Sheffield tutaliona hili, lakini hali kadhalika hata katika mechi ya Arsenal na Manchester City tutaliona hili, kwa sababu match fitness inajitegemea kutokana na fitness ile ya kawaida, kwamba umeshafanya mazoezi yako umekuwa fit. Kawaida huwa ni lazima ucheze mechi katika hali ambayo inaufanya mwili uzoee mapambano. Sasa timu zinapokutana unaiona dakika 90, mara nyingi watu either wanaumia au lazima watoke kwa sababu wanakuwa na struggle kutokana na ugumu ule wa mzigo wa mechi. Sasa leo wanarudi Aston Villa, wameshacheza mechi za kirafiki, Sheffield walicheza pia na kufanya vizuri, lakini bado mimi naamini utaona kidogo kasi sio ile unayoitarajia sana, wala ile nguvu ya wachezaji ambayo unaitarajia inaweza isiwe. Kwa hiyo Samatta tutaona kama alikuwa amejiandaa vizuri sana na match fitness yake itakuwa iko vizuri kuliko wengine. Leo anaweza kawa na advantage, na unaona labda tusemee, umeona Ujerumani kwenye Bundesliga, wale Hertha Berlin mechi zao za mwisho kabla ya ligi kusimama walikuwa wamefanya vibaya zote. Alafu kuna timu kama RB Leipzig wenyewe walikuwa wamefanya vizuri karibia mechi zao 4, 5, 6 za mwisho. Ligi ilivyorudi, Leipzig wamekuwa wanatoa sare mfululizo, lakini Hertha Berlin wao sasa hivi wanashinda mechi zao mfululizo. Sasa inategemea, unaweza ukashangaa leo Aston Villa tulikuwa tunaiona haiwezi kushinda, na unaona toka Samatta amefika hawajashinda Premier League. Wakaanza kushinda leo dhidi ya timu ngumu kama Sheffield, halafu baadaye wakaendelea kushinda na baadaye wakaweza kujiokoa, kwa sababu leo wako nafasi ya 19. Wakishinda wataenda moja kwa moja mpaka kwenye nafasi ya 16 na kwa wametoka kwenye janga, wakisubiri labda kushinda mechi nyingine wasogee juu zaidi.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.